Niache.
Bwana nguvu nini niache mambo ya mapanga hayo bwana, niache bwana nguvu. Si masuala ya mapanga hayo niache.
Mjinga wewe. Ni yake Mungu mtume nikikuonyesha wewe. Mpumbavu wewe. Wewe unaniingilia mimi kasa.
Kuingilia. Sasa ndugu yangu, ugomvi nini? Chanzo nini cha kugombana wewe na ndugu yako?
Kila siku ananiingilia, kila siku ananiingilia mimi yule. Mimi nikimwonyesha yule mkonga.
Sababu ni nini? Ha?
Mjinga wewe.
Hivi ndugu yangu, maisha yako hivyo sawa?
Mpumbavu wewe, huna akili. Ningekukata muge yake Mungu wewe, mimi ningekutoa muge. Akili naye muge mimi ningekutoa leo.
Sawa ndugu yangu, sawa, fanya kitu kimoja umekwisha. Alafu hiyo kama sababu ni mipaka, hayo sio maisha mazuri. Ile ardhi kuna leo na kesho, wewe utakuja kufa, utazikwa kwenye ardhi hiyo hiyo ndugu yangu.
Nipe panga langu niondoke.
Panga ili sikupi.
Nipe panga mkonga.
Nenda nitakuletea nyumbani.
Mkonga nipe panga, mimi niko sawa tu.
Sawa, najua wewe uko sawa na mimi nakwambia sawa, nenda nyumbani nitakuletea panga lako.
Yaani yule haki ya Mungu na mtume kama ungikosoa wewe mkonga, kama sio wewe, haki ya Mungu na mtume leo mimi muge ningeondoka naye.
Naona tena ungemkimbiza na panga ungemua ndugu yangu, ila nenda.
Mimi ningemweka kilema.
Ha. Maisha haya jamani, haya maisha yako hivi jamani, chonde chonde jamani. Watoto mlikuwa kwenye kijiji, msije mkaiga maisha ya watu. Maisha jamani magumu. Ha? Kuna jela.
Ngumi za kijiji, mapenzi yamegeuka vita.
Mwenyekiti, wewe mwenyekiti wewe.
Kucha.
Mwenyekiti. Ah! Bora mwenyekiti nilivyokukuta.
Sasa ndugu yangu unakuja hapa nyumbani kwangu unaanza kupiga kelele wakati unakuja hapa. Si kwangu hapa, mimi kwangu hapa.
Ah, yaani nimekuta lengo langu kama kuna kitu unakifanya basi ukiacha iko kitu kabla sijafika. Ndio maana nakukuta tongea niko huko. Bwana mwenyekiti, mimi nimekuja, habari yako kwanza?
Salama.
Kwema kabisa.
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yaani mwenyekiti, usipokuwa makini na hiki kijiji au usipokuwa makini na wananchi wako mwenyekiti, unaweza ukajikuta kila siku unahudhuria kwenye misiba ya watu, sawa mwenyekiti, au unaletewa kila siku taarifa ya msiba.
Naam. Kwa nini zunguke zunguke? Wewe niambie tukio limetokea wapi na nani kafanya hilo tukio?
Ndio nilikuwa nataka uniulize hivyo hivyo mwenyekiti. Ndugu yetu bwana Kondo pamoja na Nguru, sawa, wamegombana hapo kati. Yaani pasipokuwa na mimi kwenda kuwagombelezea mwenyekiti na imani, yule bwana Kondo yule na tumbo lake lile, saizi angekuwa mbinguni anapiga picha na malaika.
Unajua bwana nimewachoka. Yaani nimewachoka maana yake wao ndio wananipa pressure kwenye hichi kijiji. Uwenyekiti wangu sasa unaanza kutumbukia nyongo, tena nyongo yenyewe ni ya mamba.
Ndio.
Muda wote mimi naweza nikafa kwa ajili ya watu wawili.
Ndio. Mwenyekiti sio wewe. Yaani mpaka mimi mwenyewe pia na kuwa na hasira, sawa? Mimi mwenyewe pia inaniuma. Sina vizuri. Kwa sababu mimi pia napata tabu kuwagombelezea. Inafikia kipindi sasa mimi nagombelezea na naonekana mimi sasa ndo kama mchonganishi, naonekana mimi tena pale sienda kugombelezea, wananigeukia wanaanza kunichamba mimi. Sawa, na inafikia kipindi mpaka mimi mwenyewe napigwa. Inaniuma mimi mwenyewe mwenyekiti. Hebu kaa, fikiria, sawa? Tumia akili serikali yako ya kichwa mwenyekiti. Kujua hili tatizo nalimaliza maliza vipi?
Sasa nashukuru.
Ndio.
Mambo ya kugombeza gombeza kwa mara mwisho. Kwa sababu nimeletea habari mimi naondoka, usinichanganye hao wananivuruga, ngoja niende nyumbani.
Wewe mwenyekiti, kumlazi kidogo.
Nini bwana?
Samahani, hebu njoo.
Hebu niambie basi. Niambie mimi naenda nyumbani, acha niende nyumbani.
Sasa mwenyekiti, mimi nimekuja kwako na wewe unatoka unaenda kwako wapi?
Eh?
Au una nyumba mbili wewe? Hapo kwako wewe mwenyekiti.
Ah, haya bwana, mimi nimechanganyikiwa. Wewe unanichanganya watu wawili hapa.
Mwenyekiti, usichanganyikiwe, hebu kaa vizuri na serikali ya kichwa chako, ujue unatoa maamuzi yepi.
Bwana, asante kwa taarifa ndugu yangu.
Ndio.
Nashukuru, mimi nitalifanyia kazi. Yaani hao cha kwanza na walamba barua.
Wewe.
Leo hii na watwanga barua wote wawili hao. Peleka kwa Kondo, peleka kwa bwana nani? Nguru.
Yaani kama Muislamu amekufa tunasema hila lazwa ila la Juni.
Wa inna lillahi hajun.
Msiba huo ndugu yangu.
Ah, kweli huu msiba.
Sasa mimi bwana, ngoja niende.
Bwana, asante kwa taarifa.
Ila nimekuletea taarifa hiyo mwenyekiti, kuwa makini.
Na wachapa barua.
Kuwa makini mwenyekiti.
Na watwanga barua sasa hivi wote wanakuja hapa.
Haya bwana mwenyekiti.
Haya bwana.
Hujapiga chochote ndugu yangu?
Ah, wewe umeleta taarifa mkuja kula.
Basi ama shida mwenyekiti.
Inshallah bwana. Kwa mwenyekiti hamna kula. Hata kama kwa mjomba kuna ulisi hapa.
Haya bwana mwenyekiti.
Eh bwana.
Vijana hawa.
Ah. Ndio hapa kwangu kweli bwana, namba zangu za simu mwenyewe nimeandika hizi hapa, za dadangu nimeandika pale juu, nyumba yangu nyeupe, hichi kiti changu, ni benchi nimetengeneza mwenyewe juzi tu hapa. Sasa mpaka na saa watu wawili wananichanganya mimi.
Wote barua wale. Barua yani kichwa cha habari juu kikubwa kabisa. Njoo leo leo. Njoo chap chap, usipokuja hama.
Nadhani tumeelewana ndugu zangu eh? Basi mimi nashukuru kwa kuja kuniona, nimefurahi.
Hapo ngoja tukaangalia mwenzetu, tunajua tena.
Bye. Ila
sio tena kusema nini wakati muda wote tulikuwepo hapa.
Jamani, nilikuwa nimesahau.
Ah, tuambie.
Vipi kuhusu ndoa zenu na maugomvi na waume zenu?
Hiyo ni kama desturi kwao.
Sio, naambia kitu ndugu zangu. Unajua ndoa imara, anayefanya ndoa iwe imara ni mwanamke. Siku zote wanaume ni kama watoto. Wanahitaji kubembelezwa, wanahitaji kunyenyekewa. Haya maugomvi yaishi. Amuni hizo ndoa zina amani.
Barukia, labda utupe njia tunaenda kuwabembeleza vipi? Maana kila njia tunawabembeleza, yanaingilia huku, yanatokea huku. Sasa sisi tufanye kitu gani?
Wale ni waume zenu bado, wabembelezeni. Mwisho mtaelewana tu, mbona haina shida.
Barukia, aso mume wangu mimi. Yaani hata kama ndio nilikuwa namwambia masuala yao kwenye chakula, chakula anasusa. Mtu kama yeye namwambiaje? Yaani labda kama kuna njia nyingine sawa, lakini sio ya maneno.
Barukia, huruka ya mtu ni huruka ya mtu tu. Yaani hata mbadilishe vipi abadiliki. Sisi tumeshindwa. Ila haina shida, tutabembeleza. Ishindikana kila mtu atashika hamsini zake.
Jitahidini sana dogo zangu, kweli ndoa zenu.
Tuvumilie, tutafanyaje?
Ah, sawa.
Wasalimia watakaorudi.
Ah, poa.
Mipaka ikaanza moto, mashamba yakagawanya watu, wake zao wakaanza vita, watoto wakaishi kwa hofu. Kila siku ni kelele, kila usiku ni maneno. Kijiji hakina amani kwa sababu ya
Wewe Nguru na mwenzio Kondo, sikilizeni kwa makini. Sikuchaguliwa kwa kura mimi za beto au na nini. Shida yangu mimi kwenu nyinyi kuona amani. Amani katika kijiji. Kila siku haishi. Ugomvi nyie, kupigana nyie. Hii maana yake mshakuwa watu wazima nyinyi. Hili swala la ugomvi ugomvi, mara mmetoana panga, mara si mmefanya hivi, mmefanya hivi vitu vingine. Nyinyi baadaye mtakuja kuwa na familia zenu. Kila siku mmekuwa watu wa kulumbana. Mnatuchosha hapa kijijini. Kwa nini wewe hivi lakini? Kwa hiyo mimi ninachowaambia nyinyi wawili, nataka muelewane. Kuwe na amani katika kijiji. Tumechoka malumbano.
Mwenyekiti, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama umenitia hapa kwa jambo jingine sawa, lakini kunipatanisha mimi na bwana Nguru, mwenyekiti, hilo sahau.
Lakini kwa nini mnakuwa hivi nyinyi? Eh? Nyinyi watu wazima nyinyi sasa hivi.
Mimi unaniambia kitu chochote yule mwenyekiti.
Sasa unaniambia nini Nguru?
Wewe unataka kusemaje kwani?
Wewe unasemaje Nguru?
Wewe unasemaje?
Bwana wewe,
Bwana wewe.
Wewe.
Mimi nakuheshimu unajua.
Mimi mwenyewe
unaongea na nani?
Mimi nitakukatakata mapanga wewe.
nakuheshimu Nguru.
Unaongea na nani? Tambueni ni serikali, mmesimama na serikali. Haya, ni baba jua na ni baba jua sasa. Wewe kata mkono, kata mkono kama nyinyi kweli wanaume. Mnapiganaje kwangu hapa?
Mimi mwenyekiti nakwambiaje? Yesu na Maria mchumba wake Josefu nakueleza mwenyekiti. Mimi kunipatanishaga na Nguru. Mwenyekiti nipatanishe na Nguru. Sawa hata siku moja mwenyekiti.
Wewe mimi unitishi. Mimi kama nikatatu hizo mbele ya mwenyekiti, mimi nikikutana na wewe
Unafikiri nani anakuogopa?
Subiri kwanza.
nitamletea miguu yako mwenyekiti.
Unafikiri nani anakuogopa Nguru?
Njoo.
Ngoja kwanza, ngoja mwenyekiti.
Wewe niache kwa mwenyekiti.
Sio kwangu.
Nataka nimkatekate hapo kanifunge.
Mna bunduki humo jamani. Unajua nimewaheshimu tu hapa. Mna mjegeje humo mimi. Mna mjegeje.
Mimi nakuheshimu sio kama kuogopa.
Sasa mimi nawaambia nyinyi, mimi nataka amani nyinyi watu wawili. Wewe bwana ondoka wewe. Nataka amani. Na wewe bwana nataka amani bwana.
Yule mwenyekiti yule mimi sitaki amani wala Benjamin ya Karume.
Mtajuana, lakini nataka amani. Mwisho wa siku mnanitoa jasho mimi. Mnanilipa mimi nyinyi.
Yaani mwenyekiti mbele yako anavunja heshima, anataka anamtolea panga. Anataka nikate panga
Hata wewe umevunja heshima, si unapanga au pangue?
Sasa yeye akatoa panga mimi nitoe nyundo.
Hiyo panga pangua na usipanga.
Wewe nitoe nyundo mwenyekiti. Mwenyekiti usinitafutie sababu ukanifunga.
Usinionyeshe panga bwana.
Samahani.
Hey. Huu mziki mwingine unatoa mjegeje huu ndani huu kijiji kizima mimi kama Lambo. Ni watu wawili mmekuwa kama Lambo. Eh? Na Vietnam mmekuwa kama wa Marekani na Afghanistan, wapi na wapi? Hatushindi hapa Kondo. Hatushindi hapa sijui huyu nani Nguru. Wewe kama Nguru wewe nguruka basi. Au wewe Nguru unanuka. Wewe Kondo sijui wewe Kondo la uzazi wote.
Ngumi za kijiji, mapenzi yamegeuka vita.
Kaka mimi natoka.
Mtoka eh?
Eh.
Kila kitu kiko sawa lakini?
Kiko sawa.
Eh?
Kiko sawa.
Hem, subiri kidogo. Unajua dadangu, mimi ni kiongozi katika hichi kijiji. Na kiongozi bora ni yule mwenye busara, hekima, ustahimilifu, lakini pia na kujitolea. Unatambua wazi kabisa sisi wenye viti huwa mara nyingi hatuna mishahara. Kwa hivyo basi, au nikuulize swali, haujasikia kitu chochote cha Nguru na mke wake au mke wa Kondo na mke wa Nguru, yani huko kwa sababu unaenda kisimani kukata kuni, hujasikia kesi tofauti? Umesikia lolote ambalo umelisikia wewe?
Sijasikia chochote kaka.
Una uhakika?
Ni kweli.
Sawa. Na kuomba kitu kimoja, au nikutume kama dada yangu au mdogo wangu, chochote utakachokisikia kuhusu hawa mabwana na wake zao usisite kuja kuniambia.
Sawa.
Na lingine pia naomba uwe makini sana, maana umakini wa binadamu unaanzia pale alikotoka.
Ngumi za kijiji, mapenzi yamegeuka vita, ndugu bila kujua damu moja, kijiji kimelia.